Wenyewe wana enjoy wanaposikia timu zao zinashuka vitani, lakini furaha yao inahitimishwa zaidi ni baada ya dakika 90 za mchezo. Ikitokea timu yako imepata matokeo, basi utaendelea kufurahi, lakini ikitokea timu yako imenyonyolewa, basi majonzi yatakuwa makubwa zaidi. Kumbukumbu nzuri kwa wananchi Yanga Afrika ni michezo ya msimu uliopita yote ya ligi kuu soka Tanzania bara, wamemtandika Lunyasi, mnyama mkali wa mwituni, magoli 5, lakini wakaja wakashinda pia magoli 2-1 kwenye mchezo wa mwisho wa ligi kuu soka Tanzania bara. Usisahau ngao ya jamii ambao wanaanza leo kuishindania waliipoteza pale Tanga, tena mbele ya wanayekutana naye hivi leo wekundu wa Msimbazi Simba. Naitwa Alhaji Zuberi Mpota, mwenzangu ni MC Jadu. Karibu zungumza na mwanangu. Yeye ameamua kuliacha godoro likiwa wazi, akabeba mashuka, sijui amedhamiria kulala huku huku ama vipi, lakini anajua
From Songea, from Songea, from Songea.
ndio umekuja na mashuka yako.
So shuka ni brand kutoka Super Brand GSM.
Lakini si mashuka.
Sawa ni mashuka lakini ni bidhaa bora kutoka Super Brand GSM.
Godoro nyumbani umeliachaje?
Agodoro, kuna shuka zingine zipo, kuna duveti, kuna kila kitu pale kutoka GSM.
Kuzidi haya maana.
Yaani kuzidi, huu ni msuli leo, sina kuja kuoa hapa.
Shuka tena ni
Sio shuka, huu ni msuli geuza. Mahalabu leo hakuja kuoa hapa. Mahalabu hakuja kuoa.
wajaoa.
Hajaoa leo kolo tena.
Imekwaje?
Sasa si ameanza ubishi baada ya hizi sherehe zile za Yanga Day na Kolo Day, basi amesema mimi sina timu.
Nani?
Kwa hiyo ndo vile kumbe danganya toto ya Gamondi.
Lakini si mmeona hadharani.
Naam.
Lakini si mmeona wote hadharani.
Tumeona wote hadharani, lakini ile ni sherehe, kila mtu anatakiwa acheze, awe mlemavu awe mzima, kila mtu acheze game lile.
Lakini si uliona kwake?
Ule ni mtego mzuri wa Gamondi.
Nani kamtega mwenzie?
Gamondi ndo katega Kolo.
Kamtega vipi?
Mimi nakwambia kaka, nakwambia hivi Simba kade mwabatu. Bia mbili tu anakuita mume wako.
Kwani wewe hujaona alichokifanya kina Debora Fernandes Mavambo?
Sasa mbona anataja wanawake?
Debra
Anaitwa nani? Hamna Dibla. Yule anaitwa Debora, si wa Bongo, haitwi Dibla. Yule msanii mmoja yuko Diblo Dibala huko Kongo. Lakini yule amefika hapa anaitwa Debora.
Fernandes.
Yanga leo na Simba Queens wako mundani. Kwa hiyo mimi naenda na mimi nakwambia ile Jamaica ile hii hapa Jamaica inaenda kuendelea leo.
Kwa nini Jamaica?
Yanga wote tumekuja na chepa hapa. Tunakuja kumzika marehemu kavaa sanda tayari.
Unasemaje?
Kavaa sanda tayari. Yaani ningekuwa mimi shabiki wa Kolo ile jezi ile. Nyuma ningeandika bwana ametoa na bwana ametoa. La milele mpe bwana, mwanga milele mwangazie. Kama Muislamu ningeandika tu ina lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Yaani kwamba ni vipi?
Ni msiba, ni msiba mkubwa. Na leo humu Yanga wote unaona amekuja taifa, si umekuja na chepe. Mimi na chepe na shadow na jembe, najua maiti imeshafika mocho imetoka Muhimbili pale na kuja kuzika Mkolo.
Kulia poa Lunyasi eh?
Kolo anakula bao tatu.
We.
Kolo anakula bao tatu, hana timu ya kunifunga mimi Yanga Africans.
Zote hizo.
Baba, kuna Ziki, kuna Pacome, kuna Chama, kuna Baleke, kuna Mzize, kuna Dube. Hapo anifunge Debora. Anifunge Simba Queens mimi leo.
We.
Chimgege.
Anaitwa Steven Mukwala.
Hakuna Steven Mukwala, yupo Steven Kanumba marehemu, Steve Mweusi mwigizaji. Akina Steven hao Bongo tunao wengi lakini hawana lolote lile.
Unamaanisha kina Steven Nyerere.
Steven Nyerere wa Yanga Africans yuko akija hapa uwanjani ndo kama vile.
Lakini huyu Steve Mukwala
Hana lolote, uwezo wote wa kuifunga Yanga. Kwanza atapita kwa beki gani? Aliyekabana na wale watu wanaongea Kiingereza Wajerumani, the Stardet. Wajerumani wengi majina yao the Stardet, Branich, Flintich, Friskak. Yaani sisi wa Germany tumekabana nao kule South Africa. Alafu leo waje kukabana na kina Debora. Wewe acha kutufanisha sisi Yanga na wanawake. Sisi Yanga leo hapa tunakuja kuua bao tatu.
wenyewe anakuambia kwamba wamecheza kule Misri mechi za kificho kwa sababu ni mtego. Hajataka muwasome. Mtaenda kuona ubaya ubwela.
Timu yako kama inataka kuwa bora hawezi ukacheza boda boda. Boda boda wanajua wako wengi.
Hajacheza na bodaboda.
Dunia nzima boda boda hapo.
Wewe umeambiwa na nani?
Boda boda Kiarabu kule anaitwa Halwa. Boda boda ya Misri anaitwa Halwa. Ndio waliocheza nao Simba. Timu inaitwa Halwa. Hajacheza na timu yote. Mechi za Yanga zote zimeonyeshwa. Tumecheza na Augsburg from Germany. Tumecheza TS Galaxy South African. Tumecheza Kaizer Chiefs, kocha wa zamani wa Yanga. Tumemkula bao ngapi? 4 koloko, ilibaki moja tu. Itimie hala. Lakini tukasema huyu kocha wetu wa zamani ngoja tumheshimu.
Mbona Azam amecheza na Wydad na haijaonyeshwa?
Wa idadi gani?
Wydad alifungwa.
Alikula ngapi Azam? Sasa mimi nimecheza South Africa nimemkuta mtu 4.
Maana yangu ni kwamba sio lazima mechi zionyeshwe, ndio maana Simba za kwao.
Walikuwa wanacheza kificho.
Kwa nini ufiche? Wewe unaenda kucheza Wewe ni bondia mkubwa, kwa nini mpambano wako ukachezea shambani?
Tengeneza silaha zako.
Kwa nini usichezee uwanja wa wazi watu wauone mpambano wako kama wewe bondia?
Natengeneza nyendo zangu.
Leo hapa saa 12 utasikia timu haina chemist. Mwa amesajili rasta. Kwa nini asajili marasta wengi? Au anaogopa kununua nyama? Nyama.
Lakini wenye rasta ndo sifa ya wachezaji wakubwa.
Kina Lucky Dube, Bob Marley, Alpha Blondy leo tunacheza nao. Young Africans. Nakwambia leo tuko na Lucky Dube, Alpha Blondy, Bob Marley wako ndani humo. Sisi Yanga hatuna mchezaji wa rasta zaidi ya nani? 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 Hamna. Si Yanga hatuna rasta, wote wazima. Bosi wetu Super Brand GSM ana uwezo wa kununua nyama hata iwe kilo 15,000 ananunua. Lakini ile Mo Kanjibai inashindwa kununua nyama, inakuja hapa tambulisha.
Haika hela za usajili.
Nani ana hela? Siku zote kila bosi adai boxer wewe.
Anadai bwana wa.
Bosi adai boxer au unapingana mjumba wa kamati ya nani? Hajaisha, alidai boxer. Sasa GSM hapa kudai boxer, anunulia boxer wachezaji. Je, aone wachezaji wa Yanga wana hela.
Labda anadai lakini hawasemi.
Angalia leo Aziz Ki yuko na Hamisa Mobetto. Mchezaji gani wa Simba ana uwezo wa kumpata Hamisa Mobetto? Mpaka dada yao anavesha jezi ya Yanga, Sikolo alikuwa. Lakini leo kwa hela GSM imempeleka Yanga Hamisa Mobetto.
Kwa watu wa Simba Yanga ni shemeji zao.
Sisi saizi kama mimi hapa mke wangu Kolo, kwa hiyo Simba wote mimi Songea wananiita shemeji yao.
Kwa na sisi ni shemeji yao. Wewe
Mimi hapa, yani sisi ndo tabia yetu sisi Yanga, tukiwa wanaume wa Yanga wote tunaenda kuoa wanawake wa Kolo. Yaani sisi Simba popote tunakuita shemeji vipi?
wanaume wa Simba wataoa nini?
Na ndo nakwambia sisi Yanga nabeba mademu hao nabeba wao, uweza kuwabeba dada zetu, si wana hela nyingi.
Wewe.
Hela nyingi Yanga Africans.
Nyie mna hela sana.
Hela nyingi Super Brand GSM, hamna tajiri wa Yanga anauza miogo, anauza pipi hakuna. Lakini Mo mpaka leo anasipokuza baskeli dukani.
Msikia kocha wao lakini alichosema jana.
Anaitwa nani?
Anaitwa Fadlu Davids.
Fadilu?
Fadlu Davids
Mbona jina la kwanza la Kiarabu?
wa Afrika Kusini. Safari hapo sasa.
Mimi kocha wangu anatoka wapi? Argentina. Sasa Messi akashindana na Shabalala South Africa. Wewe ulisikia wapi wewe? Mimi na kocha anaitwa Miguel Gamondi. Miguel Gamondi. Na duniani jina la Kiingereza ito Miguel. Yaani wale kule lazima waanzie Miguel.
Miguel Gamondi.
Kocha ambaye anaongea Kiingereza tu kutoka huko wapi hawa makaburu hawa?
Kwani Fadlu anaongea nini?
Wale wakimbizi wa South Africa. Wewe ukimwona mzungu South ni mkimbizi. Huyo ni mkimbizi.
Sio mzungu, ni mtu wa South Africa.
Baba, duniani kote makocha wote wanaofanya vizuri wote wanaupala. Guardiola anaupala. Kocha Yanga anaupala. Sio kocha gani mwingine yule anaupala. Kocha aliyefeli hapa alikuwa mmoja tu, ni wa Manchester United D10 basi. Lakini kama kocha wote wanaonyoa upala duniani wote ni wazuri. Sasa Simba ameleta kocha ana nywele. Wewe ukimleta kocha ana nywele hawezi kufanya vizuri. Leo mtasikia.
Kwani nywele zinacheza?
Nywele zinapoteza akili.
Unasemaje?
Nywele zinapoteza akili.
Tusubiri basi.
Kama tunataka tuwe na akili, ubaki na nywele zote kichwani.
Nazo.
Mimi nywele zipo kidogo kama bosi wangu Chimgege. Bosi wangu Chimgege ana nywele kama hizi na mimi na nywele kama hizi ndogo ndogo. Na nikirudi Songea wote tunaenda kunywa vipala.
Shukrani sana.
Asante kaka.